Kitu cha nne ambacho hufahamu kuhusu network marketing ni kwamba watu hawajiungi kwenye kampuni, wanajiunga kwa watu. Mfumo wa biashara network marketing ni mfumo wa kipekee sana ambapo hakuna mawakala, hakuna TV wala redio ambazo zinatangaza kuhusu bidhaa au huduma fulani. Lakini vile vile hakuna mawakala wa jumla au rejareja. Kwa hiyo bidhaa inatoka kiwandani na mfikia mtumiaji moja kwa moja. Kwa hiyo huyu mtumiaji anapewa haki mbili. Haki ya kwanza ni kujenga mtandao wa watu ambao watatumia bidhaa, hiyo ni option. Lakini jambo la pili ni kuwauzia watu wengine bidhaa ambao watakuwa ni wateja wake yeye. Kwa hiyo mtu akitaka kujiunga katika biashara hii anatafuta mtu ambaye anafanya ndio atamjoin. Huyu mtu sasa yeye ana haki ya kumfundisha huyu mtu namna ya kufanya biashara, na vivyo anapata haki nyingine ya kulipwa kila huyu mtu aliyemshirikisha anachokifanya. Kwa hiyo ni responsibility ya mtu aliyekujoin katika biashara kukufundisha, kukuhamasisha na kukusimamia, kwa sababu chochote unachokifanya yeye ataingiza pesa. Mfumo huu wa biashara umewapa nafasi watu wengi sana ambao walikuwa hawana ujuzi mkubwa sana katika biashara, ambao hawana mitaji mikubwa sana waweze kufanya. Kwa hiyo nataka nikwambie wewe, kama wewe umejoiniwa na mtu fulani ambaye haeleweki, jua umejoini mtu ambaye sio sahihi. Lakini ukijoini mtu ambaye anajua anachokifanya, vile vile utajua anachokifanya. Kwa hiyo kwenye network marketing watu hawajiungi kwenye kampuni, wanajiunga kwa watu. Nadhani umepata kitu.